Mara baada ya kurejea nchini kwa kocha Sven Vandenbroeck akitokea Ubelgiji mara baada ya kumaliza mapumziko ambayo nadhani walipewa ama aliweza kuchukua mapumziko hayo mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara, na nakumbuka wakati ule tuzo zinatolewa za VPL hakuwa nchini, na hivyo mambo yanaendelea kuchukua nafasi na nyota wote wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari wako kuweza kuanza mazoezi yao, na mara baada ya kurejea kocha huyo rasmi Simba wanaanza mazoezi yao hii leo, ikiwa ni moja ya maandalizi pia kuelekea ngao ya jamii ligi kuu ama msimu ujao wa VPL 2021, lakini pia ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vitaendelea kutoa nafasi kubwa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda. Je, uko tayari? Nataka kufahamu hilo kuweza kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Basi jibu kama ndio, karibu sana pote pale ulipo, na kama bado hauja subscribe ni kuhakikisha mazingira mazuri sana ya kuendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba umesubscribe. Lakini kama tayari pia nikwambie, endelea kuwa hapo, utazipokea taarifa hizi nyingi sana. Nipo tayari na nguvu ya kutosha nikiwa nimefunga mikanda yote kuweza kuhakikisha kwamba unazipokea popote pale ulipo. Kabla sijaanza, labda tu niweze kupitia ama kuweza kutambua uwepo wa wachache kati ya wale wengi ambao kwa kiasi kikubwa wanaendelea kuyaacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe John Fales Mbingu kwetu, moja kati ya wadau wetu wa karibu zaidi pia ambao wafanikisha kuweza kuyaacha maoni yao kwenye taarifa hii, na kwa kiasi kikubwa natambua uwepo Octavian France pamoja na James Michael, Andrew Kivuyo, lakini Angel Malavuna, nitambua uwepo wa Abbas Hamis, nitambua uwepo wa Mohamed Gulami, nitambua uwepo pia wa Shabanis Said, lakini pia naendelea kutambua uwepo wa baadhi ya wachache wawili wa mwisho ama watatu hivi kwa upendeleo, anaitwa Weston Mwasanduki, Samson Ezekiel pamoja na Emmanuel Minja. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hao ni moja kati ya wale wachache ambao tumefanikisha kuweza kupitia maoni yao, lakini pia nitambue wawili wa mwisho kwa upendeleo zaidi. Wako wadau wangu wawili hapa ambao nataka kuweza kumaliza nao kama nitaona maoni yao, kwa sababu waliweza pia kuweza kuiacha maoni yao, na ni vizuri pia kuweza kutambua kile ambacho wameweza kukiandika ama kukiacha kama sehemu ya ujumbe pia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Huyu anaitwa Mjema San ambaye anasema asante sana Dream Online TV kwa kutupatia taarifa nzuri. Ila pia wewe mtangazaji kongole sana. Asante. Simba another level. Anaitwa Alex Baineti, mmoja wa wetu pia wa karibu zaidi ambaye ametoa ushauri wake pia. John Kadu nimalize naye kwa kiasi hicho, kwa muda pia hautoshi sana, na hivyo nianze na taarifa rasmi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefanya usajili baadhi ya nyota of course ambao watawatumia katika msimu wa 2021. Nyota wote wapya wa Simba akiwemo Bernard Morrison wanaanza mazoezi rasmi hii leo Jumatatu, wanaingia kambini moja kwa moja tayari kwa msimu mpya. Simba kwa sasa inatumia uwanja wake mpya wa mazoezi wa Mo Simba Arena. Actually sio mpya, lakini tunauita mpya kwa sababu bado haujatumika hata mwaka mmoja. Kwa hivyo wanautumia uwanja huo kama sehemu yao ya mazoezi na upo Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ikipunguza gharama ya kukodi viwanja vya 500,000 kwa siku, na kambi iko Mbwenini ambako wamekodi makazi ya kudumu. Lakini Simba tangu dirisha la usajili lifunguliwe Agasti mosi imenasa saini ya nyota sita ambao mabeki Joash Onyango kutoka Gor Mahia nchini Kenya, Ibrahim Mohamed Ame kutoka Coastal Union, David Kameta Duchu kutoka Lipuli, Charles Ilanfya kutoka KMC, winga Bernard Morrison kutoka Young Africans na kiungo Larry Bwalya kutoka Power Dynamos. Wa saba ni Chris Mugalu ambaye pia tayari ameshakwisha kutua nchini, anatokea pia Power Dynamos, anaungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa kiasi kikubwa kinaanza maandalizi ya msimu ujao wa 2021 wakiwa na nguvu ya kutosha, ikiwa ni mara baada pia kurejea kwa kocha Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa mapumzikoni nchini kwao Ubelgiji, ambaye aliondoka pia nchini kwenda kufanya mapumziko mara baada ya kuweza kumaliza msimu salama kwa kutoa kombe la tatu mfululizo, lakini pia kuweza kulitoa kombe la Azam Sports Federation Cup. Hivyo pia Simba inakabiliwa na mchezo wa ngao ya jamii ukiachana na Simba Day. Mara baada ya hapo pia itakuwa na maandalizi mbalimbali pia kuingia kwenye msimu ambao unaanza Septemba tu mwanzoni, na hivyo lazima wafanye maandalizi mapema kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda. Katika mazoezi hayo, mashabiki wa Simba watapata muda pia kuwashuhudia nyota wapya kama Morrison Onyango, Mugalu, ambaye tayari ameshakwisha kutua nchini. Wachezaji wa Simba wote ambao wamedondoka sign, ukiachana na Young Africans ambao yule Sogney bado hajatua nchini, wote ambao Simba wamedondoka nao sign wako nchini, kwa sababu wote wameonekana wakitilia sign huku wamevaa uzi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Wamekuwa na utaratibu mzuri sana wekundu hao wa Msimbazi, ambao pia usajili umetikisa sana hapa nyumbani ni pamoja na Onyango Morrison, lakini pia Larry Bwalya. Akizungumza pia moja kwa moja, meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu amesema kwamba wataanza mazoezi hii leo tayari Jumatatu kwa maandalizi ya Simba Day weekend ijayo, msimu mpya wa mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Namungo Agosti 26. Rweyemamu amesema mara baada ya mapumziko mafupi kwa wachezaji wao wamepanga kuanza kwa kasi ya aina yake kwa vile wana mambo mengi mbele yao ya kuyafanya. Hivyo nadhani utaratibu wote na kile ambacho kinafanyika kipo ndani ya utaratibu mzima, na kwa kiasi kikubwa kila kitu kimekwenda kama ambavyo mambo yalitarajiwa kuweza kuwa. Na Jumatatu hii wanatarajia kuweza kuanza maandalizi yao kwa kawaida kwa ajili ya ngao ya jamii na pia ligi kuu Tanzania bara, na amesema kwamba hali inakwenda vizuri. Hata hivyo pia habari za ndani zinasema kuwa nyota hao wataanza mazoezi chini ya kocha msaidizi Selemani Matola wakati wakisubiri kocha mkuu ambaye pia tayari ameshakwisha kutua nchini, ambaye kwa kiasi kikubwa alitua usiku wa kuamkia hii leo, ambaye anatarajiwa pia kutangazwa hivi karibuni pia akichukua nafasi ya Sven ambaye kwa tayari nafasi ya Sven ambaye kwa kiasi kikubwa ilikuwa inashikiliwa na kocha msaidizi Selemani Matola ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye aliyetambulisha wachezaji wote, na hivyo mambo yamekwenda vizuri ama sambamba na namna ambavyo walipanga. Lakini yote kwa yote nadhani utaratibu uko vizuri zaidi. Mara baada ya kuweza kutua nchini kwa Sven Vandenbroeck, alikutana nadhani na boss mwenyewe Mohamed na kuweza pia kufanya mambo kadhaa wa kadha, pamoja na mapokezi, kuweza kumuongezea mkataba ambao ulikuwa unadaiwa kwamba ulimalizika ama ulikuwa bado hajaongeza. Na hivyo Mohamed aliposti picha akiwa na kocha huyo Sven Vandenbroeck, akaandika chuma wetu amerudi, welcome back coach, the battle starts now, jihatarishe ama jitayarishe. Saa 11 ambayo ilipita kwa kiasi kikubwa ndo mchezaji aliyetambulishwa, anakumbuka Chris Mugalu kutoka Simba ambaye ndo kwa kiasi kikubwa mambo yalikuwa yakisubiriwa kwa upande wake, na naamini Simba wamekamilisha sasa usajili wao kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mapungufu katika maeneo tofauti tofauti yalikuwa yakiendelea kuchukua nafasi. Yote kwa yote, je, uko tayari? Nitake kujua uko tayari kwa msimu wa 2021, na kama uko tayari ni kipi ambacho unataraji kuweza kukishuhudia katika moja ya vitu tofauti tofauti pia ambavyo kwa kiasi kikubwa vimeendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya msaada mkubwa pia kwa timu tofauti tofauti ambazo zimeshakwisha kusajili. Ziko ambazo zimeshakwisha kumaliza, lakini bado kuna ambao hawajamaliza kuweza kufanya sajili ama kukamilisha usajili wao, na hivyo mambo yanakwenda kama ambavyo wenyewe walipanga. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana wamekamilisha swala lao na hivyo wako tayari kuweza kuanza msimu. Na wenyewe pia wametoa taarifa kwamba kikosi cha mabingwa hii leo kinaingia kambini moja kwa moja na kuweza kuanza mazoezi na kujiandaa na Simba Day msimu mpya. Muda wa kazi tu wenyewe wanavyoita, na kauli mbiu yao ikiwa ni another level, nguvu moja, na mikakati mbalimbali pia bado inaendelea kufanyika kuweza kuona juhudi hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, lakini kujiweka pia sawa kwa najili mzuri pia kuendelea kuona namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kuchukua nafasi. Hawa ndo Simba walipofikia. Young Africans bado wanadai wanataka wachezaji wanne wa kimataifa kuweza kukamilisha usajili wao mara baada ya kuweza kusajili wachezaji wa hapa ndani kwa kiasi kikubwa. Nadhani wameweza kukamilisha kwa hapa nyumbani wenyewe wanavyosema, na hivyo mikakati yao mikubwa ni kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kufikia ama kufika katika malengo mengine makubwa zaidi ya msimu ujao wa 2021. Yote kwa yote, naamini utakuwa upo tayari kuweza kuona kwa hamu kubwa zaidi wachezaji ambao wamekwisha kuweza kusajiliwa na watakuwa na nguvu kiasi gani ya kuanza msimu na watakuwa na msaada gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu unajua unapoingia sokoni kusajili unaweza ukawa na matarajio makubwa ambayo binafsi unataka kuweza kushuhudia juu ya wale ulioweza kuwasajili, na kwa hamu kubwa ya mashabiki ni kuweza kuona kila ambacho Simba watakuwa wamejiandaa juu ya hicho, na mara baada ya hapo kuweza kuona yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV, nikukaribisha saa mwingine tena. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuungana nasi kupitia familia hii kubwa ya Dream Online TV inayokupa na kupatia taarifa mbalimbali kwa uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani zaidi.
Najua uko tayari sana kwa msimu wa 2021. Hamu kubwa ya baadhi ya mashabiki ni kuweza kuona timu yao itafanya nini mara baada ya usajili ambao umeshakwisha kufanyika. Simba wameongeza baadhi ya wachezaji, wako baadhi watakaoachwa wakiwa wachache sana, nadhani watano wanaweza wakaachwa hivi wakiwepo hapa nyumbani, lakini pia wa kimataifa kadhaa, ikiwepo tetesi za kuacha kwa Deogratias Kanda, lakini pia Tairone Santos Brazil ambaye anaweza pia akaachana na Simba kutokana na idadi ya wachezaji wa kimataifa ambao Simba atakuwa ama utaratibu unatakiwa kuwa nao, lakini Simba walionao, na hivyo nadhani mambo yatakwenda kama yalivyopangwa. Popote pale ulipo, hakikisha unaacha comment yako ama maoni yako. Baada ya hapo mimi nitapita na kutembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novat. Pale utapata mengi zaidi.